Ambazo zimeweza kuorodheshwa hapa. Sasa tumezungumza na Dua Saidi, huyu ni striker nyota wa zamani wa Simba Sports Club. Yeye kwa mtizamo wake, dabi hii ya hapa mnyama amekuwa ni mteja kwa mwananchi Young Africans. Ule ukimya hujaja kwa bahati mbaya, maana unatoka uwanjani ushapokea tano, unatoka uwanjani umebugia goli mbili. Kwa hiyo ule uteja bwana ni mbaya, unamfanya mnyama awe mkimya. Sasa huu ukimya utavunjwa, kuvunjwa kwake ni kushinda na kuweza kutamba mtaani. Umeelewa?
Mteja.
Dua Saidi mtizamo wake anauona vipi? Tumeishuhudia Young Africans, Simba tujaishuhudia of course kwa mechi kwa level kama ya Yanga ile juzi pale Rwanda. Nini mtizamo wake? Lakini matarajio yake kwa msimu mpya wa mashindano, tunaiona vipi ligi kwa msimu mpya wa 2025 26?
Kikubwa mechi ambayo timu hizi kwa kipindi hazijakutana na zina wachezaji wageni, kwa maana hiyo hatujaziona mechi zao. Tumeona Yanga juzi wamecheza, Simba kama Simba hatujaiona kwa sababu wenyewe walikuwa wako Misri. Sasa kwa kukompea wachezaji na maigizo yaliyoingizwa mapya, naweza kusema mechi itakuwa ngumu kwa kuwa wachezaji wengi hawajaicheza hii game na watakuwa kwenye hizi timu ni wageni.
Lakini okay.
Kwa hiyo naipa nafasi timu yoyote itakayoweza kupata mafundisho ya makocha wao, wanaweza kutoka na ushindi, na hiyo mechi ni lazima mshindi apatikane, hata ikiwa draw zitapigwa penalti. Kwa hiyo mechi mi bado naigawa 50-50 sasa hivi.
Na si mara ya kwanza hawa kwenda kukutana katika Kariakoo Derby wakati wa mechi za ufunguzi. Walishakutana huko nyuma. Kwa hivi sasa nini cha ziada tutarajia kukiona katika mechi hiyo ya tarehe 16?
Kikubwa tunachotarajia kukiona ni timu ya Simba kutokubali kufungwa mara sita, kwa sababu huu ndo unakuwa ni mwanzo wa ligi na ile ni mechi yao ya ufunguzi. Endapo wataipoteza, itawaweka katika kipindi kigumu katika mechi zijazo, na wakiweza kupata ushindi katika hii game itaweka katika kipindi kizuri, na wachezaji watakuwa na ari cheza hizo mechi nyingine na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji wataambiwa mechi zaidi ya tano tushapoteza kwa jamaa. Sasa cha kufanya, nendeni mkapigane chini juu, tuweze kutengeneza timu na kupata ushindi, na hizi ndio mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo game itakuwa ni ngumu, lakini nafasi ni 50-50 naweza kusema.
Unaona msimu huu Simba akirejesha heshima yake?
Ni mapema kuanza kusema kurudisha heshima bila kuona mechi wanazocheza. Siku zote ili upate jibu ya timu lazima uone game zao, lakini hatuwezi kuzungumza wakati hatujaona wakicheza mechi za mashindano. Ni mapema kuanza kusema, lakini watapocheza zaidi ya mechi mbili au tatu, tayari tutakuwa na mazingira ya kuiweka hii timu itakuwa kana nafasi gani. Lakini kwa sasa hivi ni mapema kuanza kusema, kwa sababu hata timu hatujaiona jinsi inavyocheza.
Na Dua Saidi, msimu unaofuata unaona utakuwa ni msimu wa namna gani?
Anasema msimu utakuwa ni mgumu. Unajua sasa hivi kila timu zimeamka baada ya Simba kufanya vizuri katika mashindano haya ya kombe la ushindi, naweza kusema kwa hiyo wameweka mwangaza wa timu nyingine kuweza kufika katika hatua kama zile na kuweza kujitengenezea rank fulani katika mashindano ya Afrika.
Okay.
Sasa kila timu inataka ifike huko. Kuna Azam inawakilisha, kuna Singida, kuna Yanga. Hao wote wanataka wafike pale walipofika Simba. Kwa maana hiyo wataanzia katika ligi ili waje kucheza mashindano ya kimataifa kwa urahisi baada ya kuwa wanafanya vizuri kwenye ligi. Na kuna timu ambazo zimepanda daraja vile vile zenyewe zinataka zije kumaintain na game kuja kwenye ushindani. Kwa maana hiyo ligi ya msimu huu itakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya timu nayo ndogo ndogo wamesajili wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu.
Ligi kwake itakuwa ngumu. Haya ni maneno ya Dua Saidi, nyota wa zamani wa Simba Sports Club. Ukisikia stories za zamani kwa si wakongwe, muda mwingine nyinyi vijana hamtaki kutuamini. Nikikwambia Dua Saidi sifa alizokuwa nazo utasema ah, unanipanga bwana.
Kwamba alikuwa anakaanga chips pale uwanjani.
Ah, jukwaa linaitika, jukwaa.
Anakaanga kepe.
Ah, jukwaa linaitika. Yaani ndo sifa hizo za maisha ya zamani.
Kwamba mpira ukia kwenye goti hapa ushuki.
Sasa nikikupa sifa hapa utasema mimi nakuongopea.
Mngejitahidi hata mwe mna rekodi mtuoneshe.
Tupo kwenye dunia ambayo imejaa zaidi teknolojia.
Ndio sifa zinakuwa nyingi kwa uhalisia. Kama alikuwa na sifa hizo, mbona alikuwa haendi AFCON kila siku?
Sasa mfumo unabadilika pia, hata wa mashindano, qualification yenyewe nini.
Mbona alienda pengine timu 3 timu 8.
Of course,
Ndio angeendelea sasa vipaji vyote hivyo unashindwaje?
lakini hata kukua soka si ndio inabidi likue.
Kwa vipaji hivyo ndio za kutunga hizo.
Sasa walikuwa wanahesabika. Wewe hata leo tu kwenye maisha.
Wanaotajwa wengi. Tuanze kuwataja hapa. Wanaotaja ni wengi.
Watataja kina Tekero si nani wote hao.
Utasikia Ponda Mali, Mesa, wanaruka yule, acha tu.
Anyway, tumeona taarifa bwana ya TFF pia. Kijaribu kuangalia kuna sababu za msingi ambazo zimeorodheshwa.
Imetajwa.
Moja wapo ni pale ambapo ikitokea michuano ya CHAN, michuano, of course michuano ya CAF.
Ratiba. Michuano ya CAF.
Kama hivi maana kuna excuse pale ambayo inaweza ikachukua nafasi kubadili mfumo wa mashindano hasa ngao ya jamii. Nafikiri kama nilimuuliza Wakanda hivi karibuni, kuna tija gani kuwa na kanuni ambayo haisemi moja kwa moja kwamba kutakuwa na shindano la mechi moja au mbili? Kwa nini usichague tu moja kwamba tuwe nalo hili au tuishi nalo hili?
Maana hivi sasa lengo lao ni kuwa na shindano la michezo mingi. Sasa zinapotokea excuse kama hizo ambazo hazikupangwa, ukiwa na kanuni ambayo haijakufunga, maana yake unaweza ukaamua jambo lote wakati wote. Kwa sababu ukishafunga tutakuwa na michezo mitatu, maana yake kuna mkoa na mechi ya nusu finali, finali na mshindi wa tatu.
Nusu finali, mshindi wa
Sasa inapokuja issue kama hii na muda umebana, huwezi kuliweka hilo jambo, hauwezi ukalibadilisha, na ukilibadilisha utaleta mjadala kwa sababu kanuni inakuwa haisemi hivyo. Kwa hiyo ili kuepusha mambo kama haya ndio maana unaacha wazi. Na mimi lengo lao wenyewe bado wanahitaji kuwa na timu nne, kwa sababu ingekuwa wana maybe malengo ambao walikuwa wameyapanga kwenye kipindi wanaanzisha kanuni msimu juzi hajafikia, kulikuwa kuna haja ya kuweka hiyo kanuni.
Ambapo juzi hapa Wakanda kama niambia issue nzima za sponsors na nini.
Na nadhani wanatamani kuendelea kupambana, kwa sababu ingekuwa ni hivyo si wangeshafuta moja kwa moja kwamba turejee kwenye timu mbili
Sasa kwa mujibu wa barua ambayo anazungumzia issue nzima ya kamati tendaji ya TFF baada ya kukaa na kupitia hizi changamoto ambazo zilizopo, wameamua kurudi mshindi wa ligi kuu Sofana aliyeshika nafasi ya pili, kwa kuwa mshindi wa kombe la TFF pia ni yule yule.
ile ile bingwa wa ligi.
Yes, kwenda kucheza mechi ya ngao ya jamii. Kimsingi wewe kwa mtizamo wako, mfumo upi ambao unaweza kuwa bora zaidi kulingana na nature ya soka letu? Timu nne ama tuende na mbili hivi hivi?
Mimi timu nne niliupenda binafsi. Niliupenda sana. Ulikuwa unalipa ile ngao ya jamii, ilikuwa ni shindano fulani ambalo ni la kawaida. Na ukishinda lile si sahani si nini, lile lingao lenyewe jinsi lilivyo. Ilikuwa inachukuliwa kawaida kwa sababu ni mchezo mmoja tu, shughuli imemalizika. Lakini kuiongezea kwa michezo miwili ilikuwa ni shindano kwa mpaka walipate kuna nusu finali, lakini pia kuna finali. Kwa hata hadhi pia iliongezeka. Na ndio maana baadhi ya mataifa wamekuwa wakifanya hivyo. Mfano hata Egyptian Super Cup ina michezo mitatu kama hivi. Kuna nusu finali, wale wanne wa juu, kuna finali, mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu.
Ukienda Afrika Kusini wao ndio wameweka ni shindano kabisa, timu 8.
Timu ndio ile siku kwa tupa taarifa hapa.
Yes, MTN8 au top 8. Mnaanzia robo finali na mkifika nusu finali unakuwa na leg mbili, mikondo miwili, home and away.
Manake unapata hata test ile ushindani.
Yes, yani mpaka unakuja kuchukua kombe ucheze michezo minne na unakuja kushinda kombe. Kwa hiyo inakuwa ni shindano kabisa rasmi. Na wao kule wana account kabisa ile ukishinda MTN8 kwenye ile domestic treble inahesabika. Unaweza kushinda ile Nedbank Cup pamoja na ligi kuu. Kwa kwenye kutengeneza ushindani na thamani ya shindano husika, likiwa na michezo mingi huwa inaongeza hiyo thamani. Ukienda La Liga pia, Copa de España inahesabika kwenye domestic treble. Kushinda ile Copa del Rey pamoja na La Liga kwa sababu kuna hiyo michezo miwili mpaka uchukue ile kombe, ambapo pia inaipa thamani ile kombe kulishinda kweli. Huyu mtu kweli kuna eneo ambalo amefika. Kwa kuna eneo ambalo mimi naamini kwa inatengeneza thamani na utoa ushindani pia ulikuwa unaongezeka.
Kulikuwa kuna sababu mbili ambazo ulitaka uzitaje tofauti kwa mtizamo wako wewe kwa mujibu wa swali. Upi mfumo sahihi, timu nne ama timu mbili? Na ulianza na idadi ya timu nyingi zaidi.
4.
Tarudi hapo dakika chache zinazofuata, tutakwenda break, tarejea hapa. Bado tuna mjadala mkubwa zaidi ambao unahusiana na KARIAKOO Derby tarehe 16 mwezi Septemba, siku mbili nyuma.